Uma. Ah.
Unajua jana kusema kweli hata mimi mwenyewe nilichoka sana. Na leo nimelala usingizi ambao ni hatari, ni wa ajabu. Jana ilikuwa kazi kubwa sana, maana palikuwa ni pagumu. Wakati tukipiga jembe hivi, wewe mwenyewe ulikuwa unasikia jinsi ambavyo panafanyaje, anavolia.
Bana, kwanza moja ilikuwa ni hatari sana.
Acha kabisa.
Ah. Mwenyewe naliteza.
Naam.
Yaani ninapokuambia hivi bro. Tupo kwenye ulimwengu mpya kabisa, yani kwenye dunia ya kitajiri kabisa yani. Lakini mpaka sasa ni jambo la heri hapa tulipofikia.
Yaani ni kifupi ni kwamba bwana mdogo, yani sasa hivi ni wakati wetu wa kula bata.
Ewa.
Wakati wetu wa kula bata. Maana wakati mwanzo mjomba alikuwepo, ilikuwa hata kupata tu hii juisi ilikuwa ni kipengele. Yaani mpaka aseme eti oh, kachukueni juisi. Lakini sasa hizi tunagonga wenyewe. Na ndio maana nimeamka tu asubuhi, action ya kwanza nimepiga zangu mswaki, nikachukua kwanza juisi kwanza, sasa hizi hapa niko na enjoy. Kwa hiyo maana hata sioni kama kuna shida yoyote hapa zaidi ya kula bata.
Na kwa awamu hii bro, lazima nitaota kitambi. Nitaota kitambi cha mbele na kitambi cha nakijua mimi mwenyewe kwamba huku cha nyuma kinaotaje.
Cha nyuma. Sasa tatizo lako mdogo wangu unajisahau na unaongea sana maneno. Kachukua juisi.
Alicheza Dragon.
Au ndio wakati wetu bwana. Full kujiachia saa hizi. Full kujiachia. Tuko wenyewe, mtu mwenyewe, bosi.
Bila kuchoka.
Tule bata kwa sababu hapo bado mtu mmoja tu mke mjomba.
Cheers, cheers, cheers. Hey,
Unajua yuko Morogoro.
yuko Molo.
Akirudi hapa Bongo hapa lazima tuhakikishe kwamba na yeye tunamaliza.
Kwambia life ndo hili hapo ambalo nilikuwa nalitaka kitambo.
Haya ndio maisha sasa. Kitu hapa. Patosha baba, unataka nishindie juisi leo?
Yaani nakwambia hili ndo life ambalo kitambo mimi nilikuwa nalitaka hili. Eh?
Ndio maisha sasa.
Oyo. Mambo ndo haya hapa sasa.
Kula bata, kula bata mdogo wangu. Huu ni muda wa kula bata. Sasa je.
Hapo ndo kama haya.
Sio ni keka kama mkubwa. Wewe kwako ni kule. Unataka juisi?
Ngani hifadhi.
Fresh. Muda wa kula bata, muda wa kujiachia huu. Hamna stress, hamna nini.
Ndo kama haya.
Mambo utulivu.
Amani.
Nakula bata mzee, hamna stress saa hizi. Tunakula bata.
Da kweli.
House ya mjomba safi, gudi baridi. Ish. Kwanza kama mama. Watu wangu wenyewe chambara sita hii.
Na wangu alikuwa amejipata. Oyo oyo. Alicheza Dragon.
Super spirit dogo dogo size yote ikiwa mzee wa sukari mzee wa kualambisha. Songa cheers.
Yo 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 yo.
Sema mdogo wangu hapo fresh mwanangu. Hapa tufanye kitu kimoja.
Fresh.
Tujiandae tutoke twende kijiweni angalau tupige story na masela. Yaani sasa hizi ni muda wa kujiachia kwa sababu gani? Mjomba kwanza yuko hapa tutoke. Lakini sasa hizi tunajiachia tunafanya.
Fanya maandalizi.
Sema fresh. Tutoke. Wewe vipi ushaombeomba huko?
Ah, hivi hivi jeshi.
Naye. Maana tuliongea mchongo wa hela ndefu sana. Maana nakumbuka toka kipindi hiki cha kumuua mjomba nimetumia muda mwingi sana sijaenda kabisa kijiweni. Kwa hiyo sijajua hata kafikia wapi katika mpangilio wetu wa kipesa. Maana ni kweli tunakaa kwenye nyumba nzuri kama unavyoona. Lakini issue ni kwamba hatuwezi kukaa bila kula, mdogo wangu. Sijui kama unanielewa.
Oh, hapo kwenye pesa umeongea. Sisi bro ni mwendo wa bata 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 bata.
Poa mdogo wangu, sasa mimi nikuache hapo.
Haya sawa.
Nakukuta lakini.
Haina shida bro.
Maana situmii muda mrefu narudi hapa.
Salama. Vipi?
Kawaida.
Mbona umerudi mnyonge bro?
Mwanangu, yani mazingira kule sio safi mwanangu.
Imekuwaje huko?
Maana nimekuta yule jamaa pale namuuliza kuhusu mzigo, anadai kwamba mzigo hajasafirisha na ilikuwa anatakiwa asafirishe ndio aje kunilipa hela yangu. Lakini mpaka saa hizi mzigo hujasafirishwa wala nini.
Bro, mimi mwenyewe sikutarajia kama utakuwa na majibu hayo.
Mimi mwenyewe sikufikiria kuwa hivyo, maana hizi siku ngapi siona naye nikajua kabisa kwamba atakuwa ameshasafirisha mzigo kasha rudi na kurudi ili aje kunigia pesa yangu, lakini mpaka saa hizi nimefika pale ananiambia eti mzigo bado hajasafirisha. Kwa hiyo maana jamaa wangu bora tu, yani wewe endelea tu kuvumilia. Yani tuendelee tu kula hichi chakula ambacho mjomba alituachia. Uzuri tunaishi kwenye nyumba nzuri, haina shida. Hicho chakula alichotuachia mjomba tutumie huko, tunatengeneza akili nyingine tufanye maisha.
Acha tu mimi nikalale zangu, maana sikuelewi kabisa.
Tatizo lako ndio hilo sasa, umeshapaniki tayari. Kwa hiyo maana utakula jeuri yako.